Mtazamaji wa Timamu TV, leo tumetembelea katika chuo cha uandishi wa habari Times School of Journalism, lakini lengo kubwa kuja hapa kuongea na baadhi ya walimu na wanafunzi kuhusiana na ile sera ya serikali iliyosema kwamba mfumo wa elimu uendane na mazingira yaliyopo, kijana aweze kupata kujiajiri mwenyewe na si kutegemea ajira kama ilivyokuwa. Kuhusiana na ile agizo la serikali kwamba vyuo vihakikishe kwamba vinatoa elimu ambayo inaweza kumruhusu kijana kujiajiri mwenyewe na si kutegemea ajira kama zilivyokuwa, wewe unalizungumziaje hili swala?
Siwezi kusema ni swala baya, ni swala zuri kwa sababu hatuwezi kutegemea wananchi wote wakaajiriwa na serikali. Ni vigumu sana. Kwa hiyo mwanafunzi akipata elimu inaweza kumsaidia akajiajiri, ni jambo la heri. Wazazi wana nafasi yao pia. Kwa kweli naweza nikasema kwamba mwanafunzi kuona amaliza diploma, anafanya degree, anafanya PhD, anafanya masters, na kumwacha tu haya kaanze kazi, kwa kweli unamnyanyasa. Yule mtoto lazima apate nauli pia kwenda kufuatilia, kuenda wakamuone. Sawa, inawezekana family baba alitenga bajeti hiyo ya kwako imeisha, watoto wako wengine wadogo zako, lakini kuna wakati unabidi umpe moyo.
Katika swala zima la kuhakikisha kwamba vijana wanapomaliza vyuo vya elimu ya kati, kwa sababu mimi ni mdau katika hii elimu ya kati, kwamba katika swala la mafunzo haya ya uandishi wa habari, NACTE ambao ndio wasimamizi wakuu pamoja na MCT ambao ndio wadau wa habari wanaosimamia masuala ya habari, wameweza kutengeneza mtaala wa pamoja ambao unatumika vyuo vyote vya uandishi wa habari wale wenye sifa. Na ukiangalia kwenye ule mtaala kuna somo la ujasiriamali ambalo linamsaidia mwanafunzi, anafundishwa namna ya kuto kutegemea kuajiriwa, bali aweze kujijenga kimtazamo, kifikra, kujua kwamba anapomaliza masomo yake au akiwa anaendelea, aendelee kujidhatiti katika masuala mazima ya ujasiriamali.
Ningependa kuwashauri wanafunzi wote ambao wanamaliza elimu zao za juu za vyuoni, wanafunzi wa vyuo vyote hapa Tanzania, kwanza kabla hajamaliza anavyokopo katika masomo yake, ajijengee kitu, nikitoka hapa naenda kufanya kitu fulani mwenyewe licha ya kuajiriwa. Kwa hiyo ajijengee iko kitu akilini mwake ili baadaye akifika uraiani asipate tabu, hata kama akikosa kazi awe ana kitu fulani ambacho kinaweza kumuingizia pesa kukidhi mahitaji yake muhimu. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri serikali au mfumo wa elimu utoe elimu bora zaidi kwa vitendo na kuboresha sana sana upande wa ujasiriamali ili wanafunzi wanavyofundishwa baada ya kumaliza masomo yao waweze kujitegemea, kujiajiri wenyewe. Siku hizi kuna ajira nyingi sana, mtu ambaye anaweza kujiajiri.
Sasa hivi wasomi ni wengi, unaona, ili uweze kuajiriwa au kupata ajira, kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uwe na nini, kuna kitu gani ambacho kinaonekana. Kwa hiyo unakuta mtu maengineer wapo wengi sana, madaktari kidogo ndo hao ambao wanaonekana kwamba akimaliza tu elimu anapata kazi, lakini pia nao wanaelekea kuwa wengi. Unaona, kwa hiyo sasa hivi inabidi mtu uwe na uelewa mkubwa sana wa kuhusu kitu ambacho unakifanya, ili mwisho wa siku utakapomaliza kwamba naweza mimi nikasema mimi kama nikajiajiri. Na pia kitu kingine na kutoka kwa wazazi, unakuta tunaikosa ule msaada kwamba labda mtu kamaliza zake chuo kikuu, labda anahitaji msaada fulani kutoka kwa familia yake, na familia inakuta na uwezo, lakini familia inachoamini kwamba atapata kazi serikalini, na kati muda huu watu kibao wanalalamika kwamba ajira serikalini hazipo. Ndio maana mpaka rais mwenyewe akasema ukisubiri kuajiriwa utakaa sana, inabidi uangalie kitu gani unaweza kufanya. Unaona, sababu pia vijana tumekuwa tuna changamoto kubwa sana kuchagua kazi.
Ni kabla hata ya chuo, kwamba hata huko kupitia baba primary huko mashule za msingi, hapo zamani ulikopo watu kwamba ulikopo kuna masomo kabisa, mtu unaanza kufundishwa shuleni na mwisho wa siku unaenda kuyafanyia kazi, labda kuchanganya mbolea, kupanda, unachanganya mbolea kwa ajili ya kwenda kupanda labda zao fulani au mmea fulani, na mwisho wa siku mmea unaota na mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni fursa nzuri sana labda kusubiria ajira wewe mwenyewe, yani bila mwenyewe kwamba kuangalia kwamba wewe una fani gani au una taaluma gani, kitu gani ambacho unacho unaweza ukakifanyia kazi.